Ajili ya kutunasihi sisi sote tulioko hapa kwa tabaka mbalimbali. Najua wewe ni fundi kwa tabaka tulizonazo, utatuhutubia vizuri na kila aliyoko hapa asikilize kwa makini na aondoke nacho. Tuseme inshallah. Mheshimiwa, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kufunga siku 29 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo inawezekana tukae iftari ya mwisho, na kama hautoonekana manake uhakika kabisa Alhamisi itakuwa Idi, au sio? Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa siku zote 29. Wako ambao tulianza nao Ramadhani, lakini inawezekana hawakuweza kukamilisha hizi siku tulizofunga, ama kwa maradhi au kwa kifo. Jana tulimuona kuna mchezaji si wa mpira wa zamani, si na nani mtaki, si kadondoka ghafla kafa. Hakuwa mgonjwa, manake ameianza Ramadhani vizuri lakini hajamaliza. Kwa hiyo kila hatua tunayopitia lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kulingana na muda wenyewe na tulikuwa tuseme wawili, maanake ilikuwa niseme mimi, alafu pia asimame shekhe wetu wa mkoa naye atunasi kwa nafasi yake kama shekhe wa mkoa. Mimi niseme tu kwa hili tulilolifanya, kwa hili ambalo tumelifanya, ndani yake kuna mambo mengi sana. Ndani yake kuna mambo mengi sana. La kwanza, yuko mtu mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hal baqiya min birri abawayya shay'un min ba'di mautihima au ba'da mautihima, hivi kuna chochote kilichobaki cha kuwafanyia wema wazazi wangu baada ya kufa kwao, au baada ya kufa wazazi basi hakuna tena mahusiano ya mimi kuwafanyia wema? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia ndiyo, lakini ni mambo yasiyopungua matano ambayo haya yanaonesha wema ambao mtoto anaendelea kuwafanyia wazazi wake baada ya kufa. La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-salatu alaihima. La kwanza as-salatu alaihima. Kwenye neno swala kuna maana mbili. Maana ya kwanza as-salatu alaihima ni ile salatu jinaza au salatu janaza, sawa, kwamba ni kuwasalia. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba akifa usimame kusalia jeneza lake, hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili ni maana ya mafuhumu ya lugha kwamba as-salatu bi maana dua, kwamba swala maana yake ni dua, kuwaendelea kuwaombea dua wazazi wako ni sehemu ya wema ambao unaendelea kuwatendea baada ya kufa kwao. Kuwaombea dua wazazi baada ya kufa kwao ni kipimo cha kuwa wewe ni mwema. Ukiwa unaombea dua wazazi wako baada ya kuondoka ni kipimo kwamba wewe ni mwema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibnu adama inqata'a illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salih yad'u lahu. Hapa ndio nilipokuwa napakusudia kwamba anapokufa mwanadamu amali zake zote zimekatika isipokuwa mambo katika haya matatu. Mtume akasema au waladin salih, idha kunta tad'u liwalidaika fa anta salih. Kwa hiyo ukiwa unawaombea dua wewe wazazi wako baada ya Kufa kwao ni kipimo kwamba wewe ni mwema, kwa sababu Mtume amesema na mtoto mwema anayemuombea. Hilo la kwanza. Nishie mawili nimkaribishe Sheikh kutokana na muda wenyewe. Hayo mengine tutamaliza siku nyingine. Lakini la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni al-istighfaru lahuma, kuwaombea msamaha. Si ndio bwana? Al-istighfaru lahuma, kuwaombea msamaha Mwenyezi Mungu, kama tunavyosema Rabbi ighfirli wa liwalidayya, Rabbi ighfirli wa liwalidayya, Rabbi. Zipo baadhi ya kauli za wanachuoni, baada ya kusikia adhana unasema pale Rabbi ighfirli wa liwalidayya, Rabbi ighfirli wa liwalidayya, Rabbi ighfirli wa liwalidayya, alafu ile ya tano ndio unasema warhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hiyo kuwaombea msamaha wazazi ni miongoni mwa wema unaoufanya wewe mtoto kwa wazazi baada ya kufa kwao. La tatu nimelikatakata, sawa, lakini ni muhimu sana, ikramu sadiqihima, ikramu sadiqihima, kuwakirimu waliokuwa marafiki zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa Khadija akichinja, anasema chukua sadaka hii mpelekee fulani, kwa sababu yule alikuwa shoga yake Khadija na alikuwa akimpenda Khadija. Kwa hiyo aliendelea kuwakirimu na kuwaheshimu wale waliokuwa rafiki wa Khadija. Kwa hiyo kuwaendelea kuwaheshimu waliokuwa rafiki wa wazazi wetu, kuwaendelea kuwakirimu waliokuwa rafiki wa wazazi wetu ni wema ambao tunaendelea kuwatendea wazazi wetu. Bahati mbaya sisi kizazi cha sasa hakithamini tena waliokuwa baba zetu, waliokuwa shangazi zetu, waliokuwa kaka zetu. Yaani wewe unakuwa, kuna mtu anakuja pale nyumbani unaambiwa huyu baba yako. Na mzee anamwandalia kama ni chai, kama ni nini, na wote mnaona kabisa huyu ni baba. Mkikua sasa ndio mnaanza kuuliza huyu ni baba yetu kwa sura hivi. Yaani anakuwaje baba yetu? Ukishajua kumbe alikuwa tunafiki wa baba, una mpango naye. Kumbe ulipaswa kama alivyokuwa anakuja, mnaambiwa huyu ni baba yetu, na mnamchekea, mnamfurahia, anakuja kutembelea. Wazee wetu walikuwa wanatembeleana, anafunga safari, anatoka Shinyanga anakwenda Mpanda. Wakati ule barabara ya Mpanda unatembea wiki nzima, lakini walitembeleana. Anatoka mtu Mpanda anakuja kutembelea rafiki yake, ndugu yake hapa. Sisi hatuna hicho kitu. Kwa hiyo kuwafanyia wema wazazi ni kuendelea kuwaheshimu na kuwakirimu waliokuwa rafiki wa wazazi wetu. Kwa makamu yangu, ndio bwana, tunaye hapa kaimu shekhe wa wilaya, ndio bwana mustashari wa shekhe wa mkoa. Angalau mimi siwezi kumnyanyua moja kwa moja shekhe, hilo nilikuwa ni jukumu lake shekhe wetu wa kata, maana na vile naye sasa vingi kidogo. Na Sheikh Ismail alisema kuna kingine atakuja kutuambia. Sasa labda leo kupitia
Sala ala nabi. Ndugu zangu, kulingana na muda, kama nilivyosema toka awali, muda umekwenda kweli. Tunaye hapa shekhe wetu wa mkoa wa Shinyanga, ndiye kadhi wa mkoa huu wa Shinyanga, Shekhe Ismail Habibu Makusanya. Basi kwa heshima na taadhima, nikuombe shekhe usimame, japo hali yako ya kiafya sio nzuri, lakini usimame angalau uongee kwa uchache, kwa ufupi. Tafadhali shekhe, karibu sana.